Naam, watazamaji, maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z ambayo yalianza kushuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi yamegeuka kuwa uwanja wa vita, fujo, ghasia na mauaji. Maofisa wa polisi wameanza kutumia nguvu zaidi kwa hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule Nairobi CBD ambapo kuna Mkenya mmoja ameweza kupigwa risasi kichwani na afisa wa polisi. Police shoot dead man in Nairobi CBD during protest over Albert Ojwang's death victim. Reportedly, a mask vendor was shot at close range. Na inasemekana, watazamaji wangu, huyu kijana ambaye ameweza kuuawa siku ya leo alikuwa ni mchuuzi ambaye alikuwa anauza zile mask za kujifunika. Nataka niwapeleke pale ground jijini Nairobi CBD muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo ni makabiliano yanazidi kuwa makali na mabaya kati ya hawa vijana wa Gen Z wa amani ambao wanaandamana na pia kuna hawa maofisa wa polisi ambao wameanza kutumia nguvu zaidi. Ukiona imefikia mahali mpaka wameanza kuwaua vijana wa Gen Z, inamaanisha kwamba sasa hapa mambo ni mabaya. Na pia kando na hawa wanapolisi, pia kuna kundi lingine la goons ambao walikuwa wamebeba rungu kule jijini Nairobi siku ya leo, wanakabiliana na waandamanaji wa amani. Yaani ni kama kuna kundi lingine tofauti ambalo limekuja kuvuruga maandamano ya hawa vijana wa Gen Z. Kando na kuyavuruga, ni hawa hawa goons, watazamaji wangu, ambao wanawaibia Wakenya, wanavunja mali za watu, wanavunja maduka za watu pale jijini Nairobi CBD. Kabla sijawekea hii video, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We want to welcome you and thank you. And I have a few remarks to make on behalf of the family. Number one, we are thanking everyone. We have a number of people and civil societies and politicians who are mourning with us. We want to say thank you to everyone who has shown concern and has reached out to mourn with us. So we welcome everyone. As a family, we do not close doors for anyone who wishes to mourn with us. We want to thank the civil societies and we want to thank especially the Gen Zs who have stood firm with us. They have a voice that we respect, and we appreciate the participation and their contribution towards this funeral. We understand that they are appreciating that one of them, who is a Gen Z, has been bereaved. So we really thank them. There's a point we want to make clear as a family. We saw in media, in newspapers, that the family has filed a joint petition with a group of politicians. We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media. So it is not with us. However, we welcome anybody who wishes to come and mourn with us. We are available here at home. It's open back in Nairobi. We are open to anyone who is willing to come to mourn with us and to support us in the official channels of support that we have given out there. I think it's good to mention that we have an official family support channel. We have a pay bill and we have a bank account. Our official pay bill is 46 999 44. That is the official way of support. Otherwise, thank you so much. We are open. You can contact us anytime. Account number. Yeah, I can give account number on a later date. I'll give account number, but pay bill is 46 999 44, but then account number is your name. If you are using pay bill, account number is your name. So thank you.
Thank you very much.
My name is Kenneth Ouma, the family spokesman.
Thank you very much. Yeah, Mama Beta. So, you can go first.
Okay, thank you. My name is Eve Obara, and I'm the Member of Parliament for the area. For the last 3 weeks, I've been out of the country, and when this incident took place, I was away, but I came back yesterday and came now straight to the family to condole with them on this most unfortunate incident. As I said yesterday, this matter must be brought to its logical conclusion, and those responsible must be held accountable for their actions. First and foremost, the people who ordered for Albert to be collected from here and taken all the way to Nairobi, despite the fact that we have courts. We have a court in Oyugis, we have a court in Kendu Bay, there is a court in Homa Bay, there is a court in Kisumu, and there was no reason whatsoever to take them to Nairobi. That's one. Two, we want to know why. Why was he taken to Central? And why was he isolated? And who are those people who are with him in the cell? What happened exactly? The police station has CCTV cameras. We want to see what exactly is on those cameras, and they tell us what happened. This is a very, very sad incident, and it should not happen again to anybody else. It's a big blow to the family. The only child of this family was taken from them as they were having lunch together. The father escorted him. I mean, a reasonable parent, disciplined parent, went with him to the police station. And they told him that mzee, kaa tu, tunaenda tu, hakuna kitu itafanyika. And the following day you are told that your son is dead. This is unacceptable. Therefore, we condemn and we don't want this to happen to anybody else again. I have made a statement on the floor of the House. It was made on my behalf because I was away, asking similar questions from the Internal Security Ministry to respond to those issues. Anybody, any one of the people within the police force, anybody who was responsible for this, we are asking, we are demanding that they be relieved of their duties, they be charged accordingly, and justice must be made for Albert. He must receive the justice.
Naam, watazamaji, ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba kwa mara nyingine maofisa wa polisi ambao wanastahili kutuwekea ulinzi na kuhakikisha kwamba tupo salama ndio wanahusika tena kwa kuanza kutupiga risasi wakati Wakenya wanaingia kwenye maandamano ya amani. Na siku ya leo, watazamaji wangu, kule jijini Nairobi, hata kama kulikuwa na goons ambao wanavuruga yale maandamano ya amani, hakuna vile ambavyo yule mchuuzi alipigwa risasi ili hali angekamatwa na apelekwe kizuizini ama apelekwe police station kuliko vile ambavyo amepigwa risasi. Hicho ni kitendo ambacho watazamaji wangu wa Kenya wamekuja kukikashifu na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea kutukia kila uchao. Wanapolisi wanazidi kutenda vitendo vya wanyama kwa wananchi ambao wanajaribu kutetea haki zao kwa kuingia kwenye maandamano. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, wewe mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.